Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Mambo vipi ambayo unaangalia Showbiz Time hapa kama kawaida, naamini ulinimisi sana kwa takriban wiki moja, na so far tulikuwa na harakati za hapa na pale kuhakikisha kwamba una enjoy na unafurahia kile ambacho kilitokea siku ya tarehe 28 pale maeneo ya Leaders Club, ambapo shughuli ilikuwa ni moja tu, ni kuhusiana na bibi Mwanahawa Ali na event ambayo ilipewa jina la Asante Mwanahawa. Mimi naitwa Sarai Classic Mr Showbiz. Kwa muonekano kama ambao unauona ni Joburg Classic Wear Sinza Mori pale, ambao anahakikisha tunapendeza daily, lakini behind the camera Zwanda Kid anahakikisha kila kitu kiko vizuri. Na so far bwana, siku ya Jumamosi kulifanyika event ya Asante Mwanahawa kutokea pale Leaders Club. Labda nikukumbushe tu kidogo, Mwanahawa bwana alianzia kwenye kipindi cha Showbiz, na nakumbuka nilimfuata nyumbani kwake Zanzibar kupiga naye story, kuona maisha yake ambayo anaishi akiwa nyumbani kama ambavyo umezoea kuona kwa wasanii wengine siku ya Jumatano. Na tulimtembelea kwa sababu ni msanii nguli na mkubwa kwenye muziki wa taarab, na kama ambavyo unafahamu siku ya Jumatano Showbiz haibezi tu kwa wasanii wa Bongo Flava, lakini inazunguka kwa wasanii wa Bongo Flava, dance, taarabu, singeli, wachezaji, maproducer, ma DJ, wafanyabiashara, yani watu mbalimbali ambao wanaweza wakapata kitu cha kuweza kuwaelimisha ama kuwaburudisha wale ambao wanaangalia Showbiz. Kufika kwake bwana, tulipiga naye story nyingi sana, lakini ikiwemo na kutaka kumuona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia hela kidogo ama kumwambia lile ambalo analolihitaji ili aweze kuacha kuimba, kwani alikuwaga ni mama mtu mzima ambaye anaimba hadi kwenye mastage akiwa ameshikiliwa mkono kwa sababu hali yake haiko sawa kiafya. Kwa bahati nzuri Showbiz yake ilienda, kipindi kikaenda viral na Mheshimiwa Rais akafanikiwa kuona kile ambacho Bi Mwanahawa amekiomba. Na so far Mheshimiwa Rais alimtuma mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Hawanu Hafidh Ameir kufika pale kuweza kumkabidhi kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujikimu. Na so far tukaona sisi ZamaradiTV kupitia Showbiz ili jambo tusiliache hivi hivi. Kama Mwanahawa ameamua kustaafu muziki, lazima asistaafu kinyonge. Kuna haja ya kumfanyia kitu kikubwa ambacho tunaweza kukakifanya. Tukaanzisha hilo takribani mwezi mmoja na nusu, promo zikaanza na Jumamosi jambo likatimia. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kwa wewe ambaye ulimisi kutokea pale ama kuona live siku hiyo, baadhi ya matukio muhimu ambayo yameweza kutokea katika usiku wa Asante Mwanahawa. Kwanza ni event ambayo ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali, ni VVIP event. Kulikuwa na Gigy Money kule ndani, alikuwepo Zabibu Kiba na mama yake Alikiba, walikuwepo kina Mashalavu, kina Juma Lokole, walikuwepo wa viongozi mbalimbali, walikuwepo pale waheshimiwa, lakini pia kubwa zaidi mgeni rasmi alikuwa ni mbunge wa viti maalum kutokea kule Zanzibar ambaye anafahamika kwa jina la Wanu Hafidh Ameir, na watu wengi sana ambao waliweza kuhudhuria kwa ajili ya kumwaga Bi Mwanahawa. Bi Mwanahawa alisindikizwa na bendi ya East African Melody, ambapo ndiyo bendi ambayo iliweza kutoa hiti nyingi za Bi Mwanahawa na takriban na nyimbo pale zaidi ya 100 ambazo ameweza kuimba katika bendi ile. Na usiku wa Mwanahawa ilikuwa ni usiku special kwa ajili ya kuimba yeye tu hits zake, ingawa na ngoma nyingi. Kama tungeamua kuimba zote basi show ingeenda hata siku 5. Sasa hapa kabla ya yote tuone jinsi ambavyo mheshimiwa mgeni rasmi Wanu Hafidh Ameir ambapo alivyofika viwanja vya Leaders na kuingia pale na kupokelewa na mkurugenzi wa Zamaradi Media Bibi Zamaradi Mketema, na mpaka kufika sehemu ambayo aliandaliwa maalum kwa ajili ya yeye kuketi na kuangalia yale ambayo yaliweza kusababisha kufika pale.
Showbiz.
Kwa Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir tayari kafika, yuko nje na ataingia humu ndani, na pindi atakapoingia tatamani watu wote tuweze kumkaribisha kwa heshima kubwa kabisa. Lady Screen, wakati huo tukimsubiri Mheshimiwa Wanu Ameir Hafidh kutoka Mwanamke Initiatives Foundation. Mheshimiwa Wanu anaingia, na tafadhali ukumbi wote tunaomba tusimame. Tusimame tafadhali. Tunaomba tusimame watu wote.
Anaingia mgeni rasmi sasa, tunaomba tusimame watu wote. Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ndio huyo sasa anaingia kutoka Mwanamke Initiative Foundation, lakini pia ni mbunge ambaye nawakilisha wananchi wake huko Zanzibar. Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir tayari anaelekea kuketi katika kiti chake, na baada ya hapo watu screen pia naomba tukae sawa. Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ndio huyo anaingia. Makofi kidogo jamani basi. Amependeza. Amependeza hakupendeza? Jamani sijasikia upande huu. Amependeza hakupendeza? Mheshimiwa pesa, hata nyinyi mmependeza. Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir sasa anaketi. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, mgeni rasmi wa jambo letu kutoka Mwanamke Initiative Foundation, ambao kimsingi wameona waungane nasi hapa kuweza kumwaga, kusema asante kwa pamoja kwa maisha ya Bi Mwanahawa kwenye muziki, kwenye burudani ya muziki huu wa taarab moja kwa moja.
Showbiz.
Bana, baada ya mgeni rasmi kuingia na kuwasili, basi mkurugenzi wa Zamaradi Media aliweza kuzungumza neno na kumkaribisha mgeni rasmi kwenye siku hiyo ya Asante Mwanahawa, naye pia kuzungumza neno kwa wageni waalikwa, lakini pia mashabiki wa muziki wa taarabu ambao walikuja kumwaga bibie Mwanahawa Ali.
Showbiz.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Zamaradi Mketema kama ambavyo amenitambulisha Mansur. Poleni kidogo kutokana na kuchelewa, lakini rasmi tunaenda kuanza ratiba yetu. Lakini kabla hatujaanza ratiba yetu, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi wetu Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Na ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu wote kwa kuhudhuria hafla hii ya kipekee ya kumwenzi malkia wetu wa taarab Bi Mwanahawa Ali kwa miaka 50 ya huduma yake katika tasnia ya muziki wa taarab. Ni fahari kubwa kuwa na fursa hii ya kutambua na kusherehekea mchango wake mkubwa katika kukuza na kuendeleza utamaduni wetu kupitia muziki huu wa kipekee. Sote tunafahamu kuhusu muziki wa taarab. Muziki wa taarab kama tunaufahamu ni zaidi ya burudani. Na muziki wa taarab ni kitambulisho cha utamaduni wa Mtanzania, hasa kwenye matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ni muziki ambao unaimba maisha yetu, historia yetu na tamaduni zetu. Ni muziki ambao hautausikia popote duniani isipokuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapaswa tujivunie muziki wa aina hii. Ni urithi wa kitamaduni ambao unapaswa kulinda na kuthaminiwa na vizazi vijavyo. Kupitia taarab unasikia sauti za mababu na mabibi zetu zikisema nasi, zikitusimulia hadithi za kale na kutuongoza katika safari za maisha yetu ya kila siku. Na katika safari hii ya miaka 50 ya Bi Mwanahawa Ali, tumeshuhudia jinsi muziki wa taarab ulivyokuwa na nafasi maalum katika mioyo ya Watanzania. Mwanahawa amekuwa daraja la kuunganisha vizazi mbalimbali, akileta umoja na mshikamano kupitia nyimbo zake zenye ujumbe mzito na kwa kina. Ni msanii ambaye ameweka alama isiyofutika, na naweza nikasema katika historia ya muziki wa taarab, lakini Tanzania pia, na ni mfano bora wa kuigwa katika wasanii wa sasa na baadaye. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi wetu Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir aje aseme neno la ufunguzi, na baada ya hapo sasa, kwa wale ambao walihisi show imeanza, show haijaanza, ndio tunakwenda kuanza show yetu ya Asante Mwanahawa. Niwashukuru sana, asanteni sana, lakini kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa ningeomba nikukaribishe Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ili uje kusema neno kidogo, halafu burudani ziendelee.
Habari za jioni. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kawaida neno la ufunguzi linakuwa sio kubwa sana, lakini nataka nichukue fursa hii kwanza kumshukuru mkurugenzi ama CEO wa ZamaradiTV kwa kutayarisha hili tukio la leo la kumwenzi mama yetu Mwanahawa Kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika tasnia ya taarab. Nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuja hapa kumuunga mkono, na niwaambie tu enjoy the evening. Nadhani sina maneno mengi ya kusema, lakini tumeona documentary imemaliza maneno yote ya kazi nzuri ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais katika tasnia ya sanaa. Sote tunafahamu, sina haja ya kueleza mengi yameelezwa. Amegusa tasnia zote kuanzia taarab, maigizo, wachoraji na kila kitu. Kwa hiyo sina haja ya kuzungumza mengi sana. Nawashukuru sana na nakushukuru sana Zamaradi kwa kazi hii ambayo nzuri umeifanya. Lakini katika hotuba yako kulikuwa na ombi, naomba niseme nimelichukua na nitalifikisha kwa wahusika ambao wanatakiwa kutekeleza. Lakini la mwisho kabisa, nafahamu kwamba pamoja na msaada ambao ulimfika Bi Mwanahawa, sifikirii kama kilichomfika kilikuwa kinakidhi hali yake, lakini pia sifikirii kama kimetimiza kila kitu ambacho alikuwa na shida nacho. Nataka kuchukua fursa hii kusema kwamba sisi kama Mwanamke Initiative Foundation, mimi kama mwenyekiti wa taasisi ile, tunamtunuku Bi Mwanahawa bima ya afya ya maisha yake yote. Kwa sababu siku ile jambo kubwa nilivyoenda kumuona alilalamika ni kwamba anakosa hata fedha ya kwenda kujitibu mwenyewe. Na hii haikubaliki kutokana na kazi yake nzuri ambayo ameifanya kwa miaka yote. Miaka 50 kuwa katika tasnia hii au miaka 50 kuwa katika gemu mpaka unaondoka watu bado wanakukubali, sio jambo dogo sana. Kwa hiyo tunamtunuku bima ya afya, na naye katibu wa shirika la bima Zanzibar pale juu. Kwa hiyo tutamtunuku bima ya afya kwa maisha yake yote. Baada ya kusema haya, nashukuru sana. Usiku ni wa kuburudika, kwa hiyo tusi protocol ipungue. Asanteni sana.
Showbiz.
Basi bwana, moja kati ya kitu muhimu ambacho usiku huo Bibi Mwanahawa Ali aliweza kuibuka nacho ni kama ambavyo umemsikia mgeni rasmi, kuweza kumpa bima ya afya mpaka mwisho wa uhai wake. Ni kitu kikubwa kuweza kuwa na bima katika masuala mazima ya kutibiwa, na so far hongera kwake Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir kwa hiki ambacho umekifanya kikubwa na kuendelea kusapoti wanawake kupitia foundation yako ya Mwanamke Initiative Foundation. So far pia bwana, kitu kikubwa ambacho kimekuwa ni surprise kwa watu wengi ni mara baada ya kumuona Aslay akiimba ngoma ya taarabu ambayo inaitwa Umasikini Wangu. Hapa bwana, Umasikini Wangu ni ngoma ambayo ya Bi Mwanahawa Ali na tuliamua kuweza kufanya kitu cha utofauti. Basi Aslay aliweza kufika mazoezini kwa ajili ya kuweza kuandaa. Aslay kwanza kulikuwa kuna choice ya nyimbo tatu alitumiwa. Kuna wimbo unaitwa Kwa Raha Zangu, kuna wimbo unaitwa Mwanamke Hulka na wimbo unaitwa Jitoe Kimasomaso. Aliangalia akasema kuna kitu natamani pia kukifanya. Alipofika mazoezini akakabidhiwa wimbo unaitwa Viumbe Wazito. Akawa anausikilizia, lakini baadaye akasema kwa nini nisiende na hii ngoma? Hii ina vitu na vitu fulani navipenda. Tuone jinsi ambavyo Aslay mazoezini alivyo perform wakati anaelekezwa na kufundishwa, halafu baadaye tuone jinsi ambavyo Aslay alivyo perform kwenye usiku wa Asante Mwanahawa, ngoma ya Nimekinai Umasikini Wangu.
Showbiz.
Nimekinai maskini wangu, tangaza hadharani, nimekinai nimekinai umaskini wangu. Atena na hapa sitadhalilika, nikauza utu wangu, na hapa sitodhalilika, nikauza utu wangu. Jamani, na hapa sitadhalilika, kauza utu wangu, na hapa sitodhalilika, nikauza utu wangu. Yapo mimi masikini, kwani lipi la ajabu? Umeumbwa nimeumbwa, hakuna mkate.
Showbiz.
Natangaza hadharani, nimekinai, nimekinai oh, maskini wangu. Sema natangaza hadharani, nimekinai, Nimekinai oh, maskini wangu atina na pasitodhalilika nikauza utu wangu, na pasitodhalilika nikauza utu wangu. Jamani, na pasitodhalilika nikauza utu wangu, na pasitodhalilika nikauza utu wangu. Japo mimi masikini gigi, kwani lipi raja umeumbwa nimeumbwa.
Ni waja wa Mungu,
Yeah. Japo mimi masikini gigi gigi, kwani lipi raja umeumbwa nimeumbwa.
timilifu wote ni waja wa Mungu. Ni Mola mitihani
Japo Mola mitihani nitaniti nami siro kiro yangu, inshallah Mola muweza atanipa langu fungu yake Mola mitihani gigi gigi nitaniti nami sinyongi roho yangu, inshallah Mola muweza atanipa langu fungu. Mzee Yusufu, japo mimi masikini,
iwe kinyuma
sababu naziamini rehema zake karima, ipo siku nitawini, mtanyamaza kusema, mtamegewa na mimi zilizonyema rehema. Japo mimi masikini katusio mamangu, sababu naziamini rehema zake karima. Hatina ipo siku nitawini, mtanyamaza kusema, mtamegewa na mimi zilizonyema rehema.
jinai.
Maskini wangu wala sina choyo, walicho nacho wenzangu.
Showbiz.
Unampa max ngapi Aslay kwa kuweza kuperform ngoma ya Nimekinai Umaskini Wangu? Na umeona jinsi ambavyo mazoezini na uzuri ameimba kiyeye, yani ameimba yeye, hakutaka kwamba mwanao aliimba hivi na mimi nipite, lakini pia hata baadhi ya wasanii wa muziki walimpa big up, na kama uliona wakati anaperform Mzee Yusuf wameenda kumtunza, na Mzee Yusuf wimbo halisi ama wimbo wenyewe kabisa ambao aliimba bibie mwanao Ali, yeye ndiye ambaye aliuweka kinanda ama alipiga kinanda. Basi mambo yalikuwa kama hivyo, na so far ukafika muda ambao bibie Mwanahawa Ali anakuja kuwaburudisha mashabiki zake, na shughuli ilikuwa kama ambavyo unaenda kuiona. Bimwana bwana alikaa kwenye kiti fulani hivi cha kimalkia, halafu baadaye kabla ya kupanda aliimba akapela ya ngoma yake, yani anafanya kwa raha zangu. Lakini baada ya hapo mziki ukaanza, afu baadaye akawa anapanda akaendelea kuperform. Bimwana hawa bwana aliperform ngoma tatu kwa wakati mmoja. Aliperform kwa raha zangu, Njoo kwa mtu mkweli na Jitoe Kimasomaso wakati mmoja. Tuone tu hapa jinsi ambavyo alivyoingia kwa mara ya kwanza wakati anaenda kuperform ngoma zake tatu, lakini kwa hapa tutaona tu jinsi alivyoingia na ngoma yake ya kwanza ambayo aliyoiperform.
Showbiz.
Kisema walimwengu kwetu sina pingamizi, sigombi makosa yangu, mempata la azizi, bidhaa ya roho yangu, namuona mpenzi siku na wakati wangu, ntakufa vinywa wazi, nafanya kwa raha zangu, msishangae msikonde, nafanya kwa raha zangu.
Wewe bwana we, wewe bwana we, haya ndo kumekucha sasa.
Sijali myasemayo enyi walimwengu, natenda niyapendayo kwa raha zangu, nakwenda nikutakako uamuzi wangu, na huyu nimpendaye ni chaguo langu. Sijali myasemayo ni walimwengu, natenda niyapendayo kwa raha zangu, nakwenda nikutakako uamuzi wangu, na huyu nimpendaye ni chaguo langu. Haijawa kizuizi kunisema walimwengu, kwetu sina pingamizi, sigombwi makosa yangu. Haijawa kizuizi kunisema walimwengu, kwetu sina pingamizi, sigombwi makosa yangu. Mempata la azizi ridhaa ya roho yangu, namuona mpenzi siku na wakati wangu, nitakufa vinywa wazi nafanya kwa raha zangu. Msishangae msikonde nafanya kwa raha zangu, nitakufa vinywa wazi nafanya kwa raha zangu. Msishangae msikonde nafanya kwa raha zangu.
Showbiz.
Basi umeona jinsi ambavyo bibi Mwanahawa alivyoingia, lakini pia jinsi ambavyo Mwanahawa aliweza kuperform ngoma zake. Sauti yake unaweza ukasema kumewekwa CD, lakini sauti iko vile vile kama ambavyo alivyorekodi. Lakini baada ya hapo bwana alishuka kwa ajili ya kupumzika, na alivyorejea tena alirejea na nguo ya pili na kuimba ngoma ambayo ni wimbo pendwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo pia alituma salamu kwa mtoto wake kwamba ndio wimbo ambao anaupenda. Lakini pia uzuri zaidi, ngoma hiyo hiyo Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ndio ngoma ambayo pia anaipenda. Lakini kitu kikubwa na kizuri cha kushangaza na cha kufurahisha ni mara baada ya kumuona pia mheshimiwa alinyanyuka kucheza na kutunza kwa bashasha na furaha zote wakati alivyorudi kwa awamu ya pili. Lakini wakati ameenda kuchange nguo, Bibi Salha Abdalla alipanda kwa ajili ya kutumbuiza wakati tunamsubiri Bi Mwanahawa. Aliimba wimbo unaitwa Nasubiri Manusura, ni ngoma ya Mwanahawa Ali ambayo aliimba katika bendi ya Zanzibar Stars.
Showbiz.
Leo majirani, leo majirani, sote kwa pamoja raha tunaishi, sote watu duni, sote watu duni, twaomba faraja na imani za nafsi. Leo majirani, leo majirani, sote kwa pamoja raha tunaishi, sote watu duni, sote watu duni, twaomba faraja na imani za nafsi. Umekaa na mwenzio, roho yako iko safi, na kumuombea dua, na kumuombea dua, yeye kumbe ana choyo, moyo wake sio safi, yu tayari kukua, yu tayari kukua. Umekaa na mwenzio, moyo wako uko safi, na kumuombea dua, na kumuombea dua, yeye kumbe ana choyo, roho yake sio safi, yu tayari kukua, yu tayari kukua, hataki unyokewe na yako yaendelee, hataki unyokewe na yako yaendelee, hata kuendea mbio mpaka uharibikiwe.
Showbiz.
Ni wa moja, mimi ni wa kumi, au wewe yetu.
Showbiz.
Lakini pia bwana, baada ya hayo yote kuweza kuyaona, Bi Mwanahawa pia hapo aliimba ngoma zake tatu, lakini alianza na ngoma hiyo ya Mheshimiwa Rais. Lakini ukiachana na hilo, basi alishuka na kurudi tena kwa mara ya tatu na akiwa amevalia nguo nyingine na kutoa burudani ya ngoma zingine ambazo utaenda kuziona. Lakini pia wakati anashuka kusubiri kurudi kwa mara tatu, Twaha Malove pia aliingia pale na kuimba ngoma ya Njoo Mpenzi Njoo ambayo aliimba pia Bi Mwanahawa Ali enzi hizo akiwa katika bendi zake alizoanzia huko nyuma, wakati tunamsubiri Bi Mwanahawa. Ilikuwa ni moment ya kufurahisha kwa sababu watu walienjoy, walifurahi. Tuone jinsi ambavyo Twaha aliimba kidogo kwa ajili ya kumsubiri Mwanahawa, lakini pia jinsi ambavyo Mwanahawa alivyorudi kwa mara ya tatu na akiwa na vazi lingine na kuanza kuimba ngoma yake Asimjibu Mtu na ngoma zingine.
Showbiz.
Muungwana, mtu mwema apendelei hatari, apendelei hatari, haichoche ihasama kukicha uomba kheri, oh, kukicha uomba kheri. Waisale muungwana, mtu mwema apendelei hatari, oh, apendelei hatari, haichoche ihasama kukicha uomba kheri, oh, kukicha uomba kheri. Sifania kusema kugombana si vizuri, siwaiche kakilema na mina langu kaburi. Kila undae njama Mola anamsubiri, iyo siku ya Kiyama awakomeshe jeuri. Kila undae njama Mola anamsubiri, iyo siku ya Kiyama awakomeshe jeuri. Ah, madhali sijawatuma, oh, sikereki na fojari. Ah, siku mimi ntosema, ah, mtachekwa zenu siri. Ah, madhali sijawatuma, ah, sikereki na fojari. Ah, siku mimi ntosema, ah, mtachekwa zenu siri. Simjibu mtumie hata awe mbaya kwangu, situkani mtumie kila mtu mwema wangu.
Tuma message, tuma message Akote.
Simjibu mtumie kila awe mbaya wangu,
Aitwa Lulu White. Ehe.
situkani mtumie kila mtu mwema wangu. Jina langu nalijua mwenyewe, bure chuki kwangu. Wetwa Tara yangu naisitiri mwenyewe, na waamini Mola wangu.
Tuma message Shimame.
Jina langu nalijua mwenyewe, bure chuki kwangu. Tara yangu naisitiri mwenyewe, na waamini Mola wangu.
Showbiz.
Lakini pia bwana, ukiachana na hayo, Mtasha alipata session ya yeye kuweza kupiga ngoma ya baadhi ya ngoma za Mwanahawa, kwa sababu Mwanahawa ana ngoma nyingi na sio kweli hawezi kuziperform pale zote, na ngoma zake zote ni pendwa. Kwa hiyo zile ambazo Mwanahawa hakuziperform ama hakuwa na mpango wa kuziperform siku ile, DJ Mtasha alipiga cheche na watu waliingia kati, walicheza, walifurahi, walienjoy. Lakini ukiachana na hayo yote, kulikuwa na mambo mengi sana. Kulikuwa na session ya kurequest ngoma, ya kupanda dau, kuweza kuchagua nyimbo. Na tuone jinsi ambavyo watu walivyochagua nyimbo, ikiwemo na Gigy Money alichagua ngoma yeye kwa 500,000 na baadhi ya watu. Tuone moment hii hapo kidogo jinsi ambavyo ilivyokuwa kwenye usiku wa Asante Mwanahawa.
Showbiz.
Miaka 58 ya Mwanahawa Ali. Tuko live kupitia ZamaradiTV. Tunawashukuru sana wahisani wetu, lakini Magic Events ndio ambao wamependezesha leo hii hapa. Burudani mwamui, hatupumziki. Sasa basi nisikilizeni. Kilichotukutanisha leo hii ni mama yetu, bibi yetu Mwanahawa Ali, miaka 58. Tunamsupport kwa vitendo. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa ZamaradiTV, Vipten Husda. Sawa. Ana lake la kuzungumza kwa muda huu tukiwa tunaendelea na burudani. Naomba nikaribishieni Zamaradi, ana jambo lake ikiwa burudani inaendelea na Bi Mwanahawa bado amekalia kiti hapa hapa. Usiku wa leo umesheheni mastaa kama wote, nimefurahi kumuona Masha. Piga kelele. Wapi Bayu ndugu wangu? Bayu uko wapi Bayu? Bayu uko wapi Bayu? Ehe. Naambiwa Fatuma Kitasa yupo hapa pia. Zamaradi tafadhali tunakuomba. Wakati wako ndio huu hapa. Kuna jambo muhimu kabisa la kufanyika kwa muda huu. Zawawai ukae chini, panda juu tukuone vizuri. Hapo vipi bwana? Zama nguo ya pili umevaa tujaiona. Hiyo ya pili sijui utavaa ngapi? Haya, twenzetu.
Asante Dahu. Habari za jioni kwa mara nyingine. Kama ambavyo wanasema Dahu, tumekusanyika kwa ajili ya Bi Mwanahawa. Na wanasema mtu akifanya kazi kubwa lazima atunzwe.
Kweli.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya Bi Mwanahawa. Miaka 58 sio mchezo kwenye game. Kwa hiyo kabla sijaendelea kutunza kwanza, au kabla hajaendelea kutunzwa, tunataka kutoa nafasi kwa watu kuchagua nyimbo zao. Labda nani anataka nyimbo special? Kuna mtu yoyote anataka nyimbo special ya Bi Mwanahawa? Mtu yoyote anayetaka nyimbo special ya Bi Mwanahawa?
Gigi kachagua hapa. Eh?
Wimbo gani? Alokutwika. Sasa
Wamechagua meza ile pale.
Mwanahawa ametuimbia kwa miaka 58 jamani.
Nimewaona. Ndio.
Lakini leo yuko hapa. Huenda tusimuone tena majukwaani, kwamba ndio usiku wake wa mwisho kwenye kuperform. Anataka kupumzika, kula uzee wake vizuri. Sasa mtu anayeomba nyimbo isiwe bure basi.
Ndo manake meza ile pale.
Katuimbia muda mrefu yoyote, Aunt Faiza na kuona kutoka Beauty Point.
Aunt Faiza kutoka Beauty Point.
Naona kuna watu wengi Mwanahawa anataka kutunzwa kidogo. Yes, kwa hiyo unaweza ukachagua wimbo, akuimbie wimbo gani? Labda nianze na wewe.
Anza na huyo huyo.
Wimbo special ambao unauhitaji.
Wangu, umaskini wangu.
Ah, okay.
Umaskini wako. Unataka akuimbie kwa shilingi ngapi?
Ha, Mtume Muhammad.
Mimi siwezi kuchagua. Mfuko wako si ujui. Sema tu unataka akuimbie kwa shilingi ngapi? Tunamtunza Mwanahawa, amefanya kazi kubwa sana.
Wewe unamtunza.
Unamtunza. Unaomba umtunze. Hautaki kutaja hela. Anaomba amtunze. Aimbiwe umaskini wangu amtunze hapo. Na atasimama na meza yake kutoka Beauty Point.
Okay. Okay.
Kuna mwingine anataka kuimbiwa wimbo na Mwanahawa.
Gigi anataka jamani, muda mrefu yuko pale.
Roho mbaya haijengi.
Mama yangu wewe.
Unataka kuimbiwa kwa shilingi ngapi sasa?
Kwa 100,000.
Kwa 100,000. Roho mbaya haijengi kwa 100,000.
Okay.
Umaskini wangu Aunt Faiza anakuja kumtunza hapo hapo.
Okay.
Mwingine yeyote?
Nani anataka kuipiku hiyo 100,000? Kuna mkono kule ukitoka kwa Gigi.
Wapi huo?
Malizana na Gigi, mkono uko pale.
Gigi naona kama mgeni rasmi hivi.
Mimi nimezaliwa ikiwa nyimbo inaitwa Mwanamke Hulka. Ndio naijua. Kwa nitatoa 150,000.
150,000.
Gigi anataka mwanamke hulka kwa 150,000.
Panda kidogo usinidhalilishe.
Kadri unavyopanda.
500,000.
500,000 jamani. Sawa sawa.
We, wow.
Kuna mwingine yoyote ambaye anataka kuimbiwa wimbo? Of course burudani ziko nyingi.
Yeah.
Ehe.
Gigi unataka mwanamke hulka kwa 500,000. Una balaa wewe. So mchezo. So shida zako.
Niko na Mama Mobeto.
Mama Mobeto.
Niko na Mama Mobeto anataka kuimbiwa wimbo.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, tuko na Two Collection Dubai. Adamu anachagua nyimbo pale. Adamu, chagua nyimbo.
Amempa nafasi Adamu kutoka Two Collection Dubai aweze kuchagua wimbo na watasema ni kiasi gani.
Na Adamu hana shughuli ndogo.
Mwanamke hulka. Mwanamke hulka.
Mwanamke hulka.
Shingapi Adamu?
Shingapi una?
150,000.
Mama Mobeto kama kaongeza.
Laki.
Watatunza.
Tutatunza laki.
Okay, asante sana. Burudani zinaendelea, lakini kwa yeyote ambaye anajisikia kufanya jambo kwa ajili ya mama yoyote yule, huu ni wakati wa kumpa zawadi.
Wameisha. Pale kuna mkono pale.
Wanasema ukimaliza kazi unavalishwa taji. Taji lake analivaa leo, na tuko hapa kumsherehekea na kumwambia asante mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asante isiwe mkono mtupu haulambu jamani.
Ndo maana yake.
Showbiz.
Basi bwana, baada ya hayo yote ambayo umeweza kuyaona kupitia Showbiz kwenye yale matukio muhimu makubwa ambayo yaliweza kutokea usiku wa Asante Mwanahawa, bila shaka umeyaona na umeyafurahia, na nilikuwa nina jukumu hili la kuweza kukupa yale matukio yote ambayo yaliweza kutokea katika usiku wa Asante Mwanahawa. Mimi naitwa Salai Classic, Mr Showbiz, Wanda Kid behind the camera, Job Classic ya Sinza Mori wamehakikisha tumependeza kama ambavyo umetuona. Tunakutana kesho saa 1 kamili kupitia Showbiz ndani ya Zamaradi TV.
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.